Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, wa ba'd. Tunaendelea na darasa letu tukiwa katika sehemu ya pili au maudhui ya pili inayosema babu fadli tauhidi wama yukaffaru min adh-dhunubi. Alaysa kadhalikum? Naam. Babu fadli tauhid, mlango unaozungumzia ubora wa tauhid. Wama yukaffaru min adh-dhunubi, na yale yanayosamehewa katika madhambi kwa sababu ya kuwa na tauhidi. Yani tauhidi ni sababu ya kusamehewa madhambi mengine, ambayo ni kinyume na tauhidi, ambayo ni kinyume na nini? Na shirki. Yani tukisema madhambi mengine tunakusudia shirki haimo, shirki haimo katika hayo madhambi mengine. Ukiwa na tauhid maana yake hauna shirki. Kwa hiyo kama hauna shirki maana yake wewe una tauhidi, itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi mengine. Kama tutakavyoona, ameanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Allah mrehemu asema qaulullahi ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, wale walioamini, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuichanganya imani yao na dhulma. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio wana amani, wana amani hapa duniani na ndio watakaokuja kupata uongofu huko akhera. Yaani wataongoka, hawatakuwa katika watakaopotea. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walam yalbisu imanahum bidhulmin, kwamba hawakuichanganya imani yao na dhulma. Shaqqa hadha ala sahaba, jambo hili lilikuwa zito kwa masahaba, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni nani katika sisi asiyeidhulumu nafsi yake? Ni nani? Inawezekana ndiyo tukajizuia na shirki, hilo linawezekana, lakini kweli mwanadamu anaweza kuishi bila kumwasi Allah? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hilo likawa gumu kwa masahaba, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawabainishia kwamba makusudio ya dhulma ni shirki. Sawa, kama Allah anavyosema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Kwa ushirikina umeitwa dhulma kwa sababu gani? Ni nini maana ya dhulma? Dhulma ni wadhu shay fi ghairi mawdhu'ihi, ni kukiweka kitu sehemu isiyokuwa yake. Hiyo ndio maana ya dhulma. Ukichukua kitu cha mtu unakuwa umekiweka sehemu yake, unakuwa hujaweka sehemu yake. Kwa hiyo dhulma ni kuweka kitu sehemu, ni kuweka kitu sehemu isiyokuwa yake. Kitendo cha kuchukua ibada ukamwelekezea asiyekuwa Allah, bila shaka ibada ile unakuwa Umeiweka sehemu isiyokuwa yake. Ilitakiwa uiweke wapi? Uielekeze kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukawaelekezea vingine, viumbe wengine unaowajua wewe. Kwa hiyo wewe unakuwa umefanya dhulma, tena dhulma kubwa kweli kweli, ambayo ni shirki. Kwa hiyo ndio maana hapa dhulma ikaitwa shirki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika, hao ambao watakuwa wamemwamini Allah, ni mtu ni Muislamu akawa ni mwenye imani, hamshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu hapa duniani hapa ataishi maisha ya amani. Ataishi maisha ya nini? Ya amani. Washirikina wanaishi maisha ya taabu sana. Kama mtaka muwajue, mtaka mjue hilo, kawaulizeni. Lakini wanaishi maisha ya taabu washirikina, wanaishi maisha ya wasiwasi, maana kila kinachompata yeye anaona kwamba ametengenezewa, sivyo? Kwa sababu imani yake ya ushirikina. Akipata hasara kwenye biashara, na ni mambo ya kawaida kupata hasara kwenye biashara, lakini yeye anaegemeza wapi? Sema hapa nimerogwa, biashara yangu mbona haiendi? Anakuwa ni mtu wa hivyo tu, yaani yeye mambo yake yote ni huko, ni mtu wasiwasi. Akiingia ndani akajikuta amesahau kiatu, yani kimevuka bahati mbaya, sema inakuwaje kiatu kimevuka? Kuna kitu hapa, si ndivyo wanavyokuwa? Kwa hiyo wanaishi maisha wasiwasi sana, kwa sababu wao ni washirikina. Lakini yule ambaye hamshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yake yote yameegemeza kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hana wasiwasi. Likimpata tatizo anajua ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haanzi kufikiria, aanze kuhangaika kwenda kwa waganga si wapi. Sasa hivi na mtoto wangu watatu naye amefikisha miaka 6 kafariki. Wa kwanza alifariki na miaka 3, wa pili akafariki na miaka 4, huyu wa sasa hivi nimemlea mpaka miaka 6 naye kafariki. Anaenda kwa nani? Kwa waganga, anajua wanamfanyia. Lakini mtu anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, anamuelekezea ibada zake, yeye anajua kwamba Allah ameshasema kwamba wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamfanyi isipokuwa kitatimia kile mnachokifanya pale atakapotaka Allah. Kwa hiyo yeye anamwegemezea Allah, ndio mfanyaji wa kila kitu. Tumeona vizuri? Hiyo ndio tofauti kati ya mtu mwenye tauhidi na mtu mwenye shirki, anaishi maisha ya wasiwasi. Hasa ukiwa na tauhidi utapata amani katika maisha yako ya dunia. Lakini pia Allah akasema wahum muhtadun, huko akhera watakuwa ni waongofu, wapo katika maisha mazuri, maisha yasiyokuwa na taabu huko akhera. Duniani unapata amani na akhera unapata maisha mazuri yasiyokuwa na taabu. Hawa washirikina ni kinyume chake. Duniani wameishi na maisha ya hofu, ya wasiwasi, alafu akhera wanakwenda kupata maisha mabaya zaidi ya adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na shirki. Kisha akaja na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, an Ubadah ibn as-Samit qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, mwenye kushuhudia ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Na akashuhudia ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wa Allah na ni mtume wake. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na Isa ni neno la Allah alilolitupa katika kwa Maryam, yani alimtuma malaika aje ampulizie Maryam roho. Na amesema ni neno, sio kwa maana ya kwamba Isa ni neno yeye kama yeye, yani neno ya maana ya kun, isipokuwa neno kwa maana ya kwamba Allah amesema kun fakana. Sawa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndio maana kwamba ni neno, yani amepatikana kwa neno Isa alayhi salam, hajapatikana kwa njia ya baba na mama, hapana, amepatikana kwa nini? Kwa neno, kama alivyopatikana Adam alayhi salam. Tumeona vizuri? Naam, apatikana kwa neno. Allah amesema kuwa, akawa. Ndio maana ya wakalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, na yeye Isa alayhi salam ni roho itokayo kwake, kwa maana ya kwamba roho zote za viumbe zinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama ambavyo roho zote zinatoka kwa Allah, ndivyo ambavyo roho ya Isa imetoka kwa nani? Kwa Allah. Haina tofauti na roho zingine. Roho zote zimetoka kwa Allah, na roho ya Isa alayhi salam imetoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameiumba roho yake kama alivyoziumba roho zingine, akaipulizia katika tumbo la mama yake kama ambavyo zinapulizwa roho za viumbe wengine. Unaona vizuri? Hamna tofauti hapo. Tofauti tu ni kwamba yeye kapatikana kwa nini? Kwa neno. Allah akasema kuwa, akawa. Ama roho imepatikana kama ambavyo zimepatikana roho za viumbe wengine. Kwa hiyo atakayeamini hivyo, atakayeshuhudia hilo kisha akashuhudia wal jannata haqqun, wal jannata haqqun, akawa anaamini kwamba pepo ni kitu cha kweli kipo, wan nara haqqun, na moto ni kitu kipo kipo. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Mtu atakayekuwa na itikadi hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema malipo yake Allah atamuingiza peponi pamoja na yale yaliyokuwa nayo katika matendo mazuri na mabaya, mazuri na mabaya, isipokuwa shirki, isipokuwa shirki. Shirki hapo haimo. Ndio maana tukaanza na nini? Na shahada ya kumshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa lahuma fi hadith al-Itban fa inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah. Hakika Allah amemharamishia moto yule mwenye kusema la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, akiwa anakusudia kwa kusema hivyo uso wa Allah. Ay la yushrikuhu bi ahadin fi ibadatihi, yani huyu mtu hamshirikishi Allah na chochote katika ibada zake. Sio kule kutamka tu la ilaha illa Allah, la, bali lazima kutamka huko kufungamane na kuto kufanyaje, kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema yabtaghi bidhalika wajha Allah. Walahuma Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala qala Musa alayhi salam ya Rabb. Musa alayhi salam mjue Musa alayhi salam katika sifa zake anaitwa Kalimullah. Nani? Kalimullah. Yani yeye Allah kamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alimpa daraja la kumsemesha Musa alayhi salam, akawa anamsikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsemesha, nafasi ambayo manabii wengine hawakupewa. Manabii wengine walikuwa wanatumiwa nini? Wanatumiwa wahi kupitia malaika. Musa Allah alimsemesha. Tumeona vizuri? Naam. Kwa hiyo huyu Musa alayhi salam kulingana na daraja lake, yeye mwenyewe anajua daraja lake kama ni la juu, alikuwa na ilmu Allah kampa. Sasa akawa anataka Allah ampe neno maalumu ambalo litakuwa lina uzito, aweze kumwabudia Allah kupitia neno hilo ambalo watu wengine hawalijui au hawalitumii. Anasema, akamwambia, ya Rabb, ewe Mola wangu, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi, nifundishe kitu ambacho kwacho nitakutaja na nitakuomba. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya Musa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul ya Musa, sema ewe Musa, la ilaha illa Allah. Allah anamwambia Musa, sema la ilaha illa Allah. Qala, Musa akasema, ya Rabb, kullu ibadika yaquluna hadha, ewe Mola wangu, waja wako wote hii la ilaha illa Allah wanaisema. Yeye anataka neno lingine ambalo halisemi, watu wengine hawalisemi. Qala ya Musa, Allah akamwambia, ewe Musa, lau anna as-samawati as-sab'a, lau kama mbingu saba, wa amiruhunna ghairi, na wakazi wanaoishi katika hizo mbingu saba tofauti na mimi, yani ukimtoa Allah subhanahu wa ta'ala, wal ardhina as-sab', na mbingu saba, sawa, fi kifa, mbingu saba na vilivyomo, fi kifatin, hivi vilivyomo katika mbingu saba na ardhi saba na ardhi zenyewe na mbingu zenyewe, ikiwa vitachukuliwa vikawekwa upande mmoja wa mizani, vikawekwa upande mmoja wa mizani. Mizani unakuwa na pande mbili, si ndivyo? Kwa ajili ya kupima vitu uzito. Kwa hiyo ikiwa utachukua mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ukaviweka upande mmoja wa mizani, wala ilaha illa Allah fi kifatin, na ukaichukua hilo neno la ilaha illa Allah ukaliweka upande mwingine wa mizani. Allah anamuonesha Musa alayhi salam uzito wa neno hilo ambalo Musa alayhi salam ameliona kwamba halina uzito wa yeye kupwekeshwa nalo, kwa sababu watu wengi wanafanyaje? Wanalisema. Allah akamwambia, pamoja na kwamba watu wengi wanalisema, lakini lina uzito mwingi kweli kweli. Naam, Allah anasema malat bihinna la ilaha illa Allah, basi la ilaha illa Allah itazidia vyote hivi ambavyo viko upande mwingine. Hii ni kuonesha uzito wa tauhid, uzito wa tauhid.
Sababu la ilaha illa Allah ni tauhid. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu. وللترمذي وحسنه عن أنس سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم لو آتيتني بقراب الأرض خطايا. Anasema ewe mwanadamu, Allah anasema katika hadithi al-Qudus, Allah anasema ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabil ardi khataya, lau kama utanijia mimi, yani hiyo siku ya kiyama mtu anapokufa tu, Allah anasema lau kama utanijia mimi biqurabil ardi khataya, na ujazo na makosa, ujazo wa ardhi, yani una madhambi ambayo yanajaza ardhi kwa wingi wake. Thumma laqitani, kisha katika hali hiyo ukawa umekutana na mimi, la tushriku bi shay'an, hujanishirikisha na chochote. Una madhambi, dunia imejaa madhambi yako, lakini hujafanya dhambi la shirki, hujamshirikisha Allah na chochote. La ataituka biqurabiha maghfira, la ataituka biqurabiha maghfira, mie nitakuijia wewe na ujazo mfano wa ujazo wa madhambi yako msamaha. Yani wewe utasalimika na adhabu kwa sababu ya tauhidi ulioibeba, hata kama umemwasi Allah madhambi ujazo wa ulimwengu. Hii inaonyesha nini? Ukubwa wa nini? Wa tauhid na ubaya wa shirki. Ikionyesha ukubwa wa tauhidi, basi pia inaonyesha ukubwa wa ubaya wa shirki. Baada ya hapo, fihi masail. Hal indakum masail? Fi kutubikum masail? Naam, fihi masailu. Hapa kunapatikana masail. Masail, mambo yanayofungamana na maudhui ambayo tumeisoma. Alula, jambo la kwanza, sa'atu fadlillah. Sa'atu fadlillah ni upana wa fadla za Allah. Allah ana fadla pana kwa waja wake. Kwani fi idkhali salihin aljanna walau ma'a dhunubihim, anawaingiza peponi watu wema pamoja na madhambi yao waliokuwa nayo. Hii ni upana wa fadhila za Allah, namna Allah anavyohurumia viumbe wake. Madhambi kibao kama hayo, lakini maadamu tu hawajamshirikisha, basi inakuwa ni sababu ya kuwasamehe na kuwaingiza peponi. Athania, kathratu thawabi tauhidi inda Allahi, wingi wa thawabu ya tauhid, yani tauhidi malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana umeona imeweza kuzidia vingine vyote vilivyobakia uzito visivyokuwa tauhid. Kwa hiyo tauhid ni kitu kizito sana ambacho mwanadamu anatakiwa akizingatie hicho kitu. Athalithatu, masala ya tatu, takfiruhu ma'a dhalika lidhunub. Takfiruhu ma'a dhalika lidhunub, kusamehe kwake Allah pamoja na tauhidi hiyo. Allah, ikiwa mtu atakuwa na tauhid, basi inakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Arabia, masala ya nne, tafsiru al-aya, ni tafsiri ya aya hii, Ya 83, allati fi surati Al-An'am, fi surat Al-An'am ambayo inasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hii tafsiri ya aya hii inaonyesha ukubwa wa tauhid na kwamba maana ya shirki, maana ya dhulma ni nini? Ni shirki. Maana ya dhulma ni shirki. Alkhamisa, taammulu alkhamsi allawati fi hadithi Ubada, kuyazingatia mambo matano ambayo yapo katika hadithi ya Ubada. Mambo matano ni yapi hayo? La kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Na la pili shahadatani, shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama ruhun minhu wal jannatu haqq wan naru haqq. Mambo matano hayo yazingatie kwamba ni mambo mazito ambayo ikiwa mtu atayaitikadia itakuwa ni sababu ya yeye kuingizwa wapi? Peponi, hata kama atakuwa na madhambi. Naam. Asadisa, la sita, annaka idha jama'ta bainahu wa baina hadithi Itbana wama ba'dahu, hakika wewe ikiwa utakusanya baina ya hadithi hiyo na baina ya hadithi ya Itban, baina ya hadithi ya Itban wama ba'dahu, na hadithi nyingine inayokuja baada yake, tabayyana laka maana qawli la ilaha illa Allah, itakubainikia sasa maana ya kauli ya la ilaha illa Allah. Watabayyana laka khata'ul maghrurin, na yatakubainikia makosa ya wale wanaodanganyika. Kwa maana gani? Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah. Hakuishia hapo, man qala la ilaha illa Allah bas, la yabtaghi bidhalika wajha Allah, kwa maana ya kwamba lazima ukisema la ilaha illa Allah uifanyie kazi la ilaha illa Allah. Huyu ndio anaingia peponi, huyu ndio anaingia peponi bila kuadhibiwa. Tumeelewana? Hey, kuna mlango utakuja mbele huko ambao unasema babu man haqqaqa at-tauhid dakhala al-jannata bila hisabin wala adhab, si ndivyo eh? Kuna mlango utakuja huko. Kwa hiyo sio mujarrad tu kusema la ilaha illa Allah basi unaingia peponi bila shida. Lazima ufate masharti ya la ilaha illa Allah. Kila kitu hili kitimie, basi lazima utimize masharti yake. Umeelewana vizuri masheikh? Hey, kuna watu wanadanganyika kwamba ukisema la ilaha illa Allah basi wewe Muislamu peponi. Hapana. Na tukiangalia masharti ya la ilaha illa Allah wameyataja wanachuoni. La kwanza ni nini? Ilmun. Sawa? La kwanza ni al-ilm. Al-ilm kwa maana ya kwamba uijue la ilaha illa Allah ina maana gani. Si umetamka tu la ilaha illa Allah afu hujui la ilaha illa Allah ina maana inamaanisha nini. Simeona vizuri? Kama wale ambao wanadanganya watu kwamba eti wanasema haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah. Eti halilu halilu, yani qulu la ilaha illa. ايش هذا؟ ايش هذا؟
Anadanganya watu ili apoteze. Ameenda kusema haleluya huko, wakambananisha, anaanza kutafutia tafutia sababu ambazo hazina msingi. Inatakiwa ujue la ilaha illa Allah ina maana gani? Sawa? Jambo la kwanza al-ilm. Na jambo la pili ni al-yaqinu, uwe na yaqini nayo. Uwe na yaqini na nini? Na hiyo la ilaha illa Allah, sio na wasiwasi. Al-yaqinu al-munafi lishak, uwe na yaqini ambayo inapingana na shaka, usiwe na mashaka na hiyo la ilaha illa Allah ambayo umeshaijua, umeielewa. Thalith, la tatu, sharti la tatu, al-ikhlasu, ni kuwa na ikhlas. Kuwa na ikhlas. Kuwa na ikhlas maana yake ni kumfanyia Allah ibada zote yeye, usimwelekezee mwingine. Hiyo ndio maana ya ikhlas. Hayo yote ni masharti ya nini? Ya la ilaha. Hilo la tatu. Na la nne, as-sidqu. As-sidqu, yani anapotamka la ilaha illa Allah awe ni mkweli katika moyo wake. Kweli anaitamka hiyo la ilaha illa Allah na anaikubali. Sijekawa anaitamka lakini kumbe yeye kuna vitu anatafuta, ima ili apewe kazi aajiliwe, mwingine anataka asilimu ili aajiliwe, kwa sababu ile sehemu aliyoenda ameambiwa kwamba wanaajiliwa tu Waislamu, kwa hiyo na yeye tu aonekane Muislamu, sivyo? Kwa hiyo anatamka ile la ilaha illa. Kwa hiyo lazima sidq, lazima uwe mkweli. Na sharti la tano, almahabba. Almahabba yani ampende huyo anayemshuhudia. Nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Awe anampenda ukweli wa kumpenda. Na kumpenda Allah ni kumtanguliza mbele ya vitu vingine, ni kumtanguliza mbele ya nini? Ya vitu vingine. Sasa wewe unadai kwamba unampenda Allah hali ya kuwa hutaki kuswali, hii itakuwa ni kumpenda kweli Allah? Haya yatakuwa ni madai ambayo hayana mashiko, kama anavyosema mmoja katika masalafi kwamba laysa al-imanu bitahalli, laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli, walakin al-iman alladhi waqara fi as-suduri wasaddaqatuhu al-a'mal au wasaddaqahu al-amal. Imani haizingatiwi kwa kule kutamani au kujipamba. Unajua kutamani ni maradhi mabaya sana. Mtu anaishia kutamani tu, sivyo? Kama vile sisi tunatamani kuwa na elimu, sivyo? Tunatamani hivyo. Je, tunatoa juhudi ya kusoma? La wallah. Hii mafi faida idhan. Tukisikia kusoma mioyo inapata dhiki. Tukisikia kucheza, kuzurura, mioyo inakunjuka. Si msiba huo? Hey, Waislamu ukiambia bana kesho kuna darsa, njooni muhudhurie darsa Waislamu. Sijaona vizuri? Basi utakaowaona katika hilo darsa katika 100 waliokusikia ni wangapi? Wachache sana. Alafu anadai huyu anatamani kuwa na elimu. Ukimuita mjinga anakasirika, lakini kusoma hataki. Kwa hiyo inawezekana akasema mimi hunidanganyi hata kama sijasoma. Si ndivyo inavyokuwa?
Unamwambia jambo anaona hajalielewa, anakwambia hey, hapo hapo si sawa. Kama vile mtu akisikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba ikiwa atakuja nzi akadondokea kwenye kinywaji chako kizuri, umekinunua kwa pesa nzuri, gharama, umeandaa ile juisi ile ya matunda mchanganyiko, glasi moja inauzwa 1000 kama ni hotelini huko au wapi. Mara amekuja nzi katua kwenye juisi katikati tu, wale watu huko pembeni wameshika midomo yao. Ile maana yake nini? Huyu nzi karibu nini kinywaji cha huyu bwana. Sasa akiwa ni Muislamu hajui, ataona juisi yake ishaharibika, haistahiki kunywewa, inabidi ifanyeje? Imwagwe. Sasa kama wewe uko pembeni yake ukamwambia hiyo huyo nzi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa umzamishe kwenye juisi kisha umtoe, alafu unywe juisi yako. Atakwambia shehe, hapo sasa mimi simpingi Mtume, lakini kwa hili, si ndivyo anavyosema? Hampingi Mtume, lakini kwa hili, kwa hili, kwa hili vipi? Mtume hawezi kusema maneno hayo bwana, atakanusha. Hajasoma huyo, anakwambia Mtume hawezi kusema maneno hayo, hajasoma. Umejuaje kama Mtume hawezi kusema maneno na wewe hujasoma? Kwa hiyo anabakia kusema unidanganye, hata kama sijafanyaje, sijasoma, unidanganye. Kwa hiyo inatakiwa tusome mashekhe, sawa? Ili utakapo mambo kama hayo kwako yasiyo mageni. Naam. Kwa hiyo jambo la ngapi hilo tumetaja? Ambayo ni almahabba. Jambo la tano. Jambo la sita, alinqiyadu lima dallat alayhi min almaana wa ma'nahu an ya'budu Allah wahdahu wa yanqadu li shari'atihi yu'minu biha wa ya'taqidu annaha alhaq. Jambo la sita, alinqiyad ni kuyafuata yale ambayo amekuja nayo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo unayemwamini uyafate tena kwa unyenyekevu. Ndio kama tulivyosema hivi kwamba mtu anakuwa na khiari za kuona hii sasa hii tusifanye. Wewe bado hujaona la ilaha illa Allah, haitakunufaisha la ilaha illa Allah yako uliyoitamka. Sawa? Lazima ukubali kile utakachoambiwa kwamba hichi kimetoka kwa Allah na mtume wake, lazima ukikubali kwa sababu umetamka la ilaha illa Allah. Tena ukikubali kwa moyo safi. Allah amesema ma kana limu'minin wala mu'minatin wala limu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wama kana limu'minin wala limu'minatin, haikuwa ni haki ya muumini wa kiume wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, ikiwa atahukumu Allah na mtume wake katika jambo, katika dini, ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wao wakawa wana khiari katika jambo hilo. Jambo la Mungu na mtume wake, mwanadamu hana nini? Hana khiari. Yeye anatakiwa afanyeje? Afate basi. Huyo kama umetamka la ilaha illa Allah, basi jua kwamba la ilaha illa Allah inakulazimisha kufuata amri za Allah, lazima ufuate.
Ama ukianza kutamka maneno mengi, sema kwamba kwani moto umeumbwa kwa ajili ya nani? Kuna watu wanatamka maneno kama hayo, naudhu billahi min dhalik. Hiyo sio la ilaha illa Allah ulioitamka wewe. Naam, hilo la ngapi? Asaba alqabulu, ni kuyakubali yote ambayo yamekuja na la ilaha illa Allah, yani Uislamu ni kuyakubali jambo lote la ikhlas, utakao likubali, uachane na ushirikina. Ukaambiwa usipige ramli, mtu anapoumwa usiende kumpigia ramli, wewe unasema kwani ramli inatofautiana na nini na Panado? Mtu akiumwa kichwa ataenda kununua Panado anakunywa ili apone. Sasa mimi nikienda kupiga ramli, nimeenda kuchukua dawa kama vile alivyochukua dawa huyo Panado, tofauti iko wapi? Kwamba yeye katumia dawa kama huyo alivyotumia dawa, wewe unakuwa hujatumia, hujaielewa vizuri la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wewe unaona sawa, kama yule anayeona kwenda kwa Mamposa na kwenda kwa shekhe wa Kiislamu yote sawa, sivyo? Yote sawa. Nikienda kwa shehe ustazi akaniombea nikapona, sawa. Nikienda kwa Mamposa akaniombea kwa jina lake la Yesu nikapona, anaona ni sawa, sivyo? Wote si wanatibu tu, si sawa hii. Wewe umetoka kwenye tauhidi umeenda kwenye nini? Kwenye ushirikina. Haiwezi kuwa sawa tauhid na shirki, haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo hiyo inaitwa alqabul. Na wamezidisha la nane, sharti la nane ambao ni alkufru bima yu'badu min dunillah, kuvipinga vile ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah. Kuvipinga yani unavikanusha. Kupinga ni tofauti na kutokufanya. Yani mfano, wewe unajua pombe ni haramu kunywa, sawa, lakini wakati huo huo unapotoa zawadi kuwapa watu, unamuuliza unakunywa kinywaji gani? Huyu anakwambia mimi ninakunywa bia. Sawa, achukue. Alafu utaambiwa sasa wewe si Muislamu? Ndio Muislamu. Wewe unakunywa bia? Mimi sinywi bia. Kwa nini? Bia ni haramu, ni pombe. Sasa mbona umemnunulia huyu bia? Ah, kwani huyu ni mimi? Yeye dini yao inamruhusu, sivyo? Dini yao inafanyaje? Inamruhusu yeye kunywa. Ndio maana nikamwambia anywe, lakini mimi dini yangu hainiruhusu kunywa, ndio maana sijanywa. Hiyo maana yake nini? Maana yake hujanywa wewe pombe, lakini umeridhika watu wanywe. Sinaelewana vizuri? Ni kama vile mtu ambaye mwanamke anajistiri lakini haoni kero kuona wanawake wanavaa masuruali na vimini na vipedo na vinginevyo. Ambia ile ni mapenzi ya mtu, sivyo? Haya mapenzi yake tu. Alafu mavazi, usimhukumu mtu kwa mavazi. Mtu anaamua mwenyewe kuvaa anavyotaka. Huyu mzungumzaji kajistiri, lakini wakati huo anaona ambaye hajajistiri, anaona mwache, kataka yeye mwenyewe ndo ameamua kuvaa hivyo.
Unaona vizuri? Yani wewe maana yake hukubali kuvaa, lakini unaridhika watu wavae. Na ni katika madhambi makubwa mtu kuridhika kuona uchafu unaendelezwa, unaenezwa, katika madhambi makubwa. Bali Muislam anatakiwa apinge uchafu kwenye nafsi yake, na kwa nini? Na kwa wengine wasiufanye. Na ndiyo iliyokuwa ni kazi ya mitume waliotumwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wao wenyewe wanakatazwa, lakini pia wanawaambiwa wakawataze wengine, kama Allah alivyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Sawa? Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba umeshapewa wahi wewe na mitume wengine walio kabla yako kwamba la in ashrakta, ukifanya ushirikina, la yahbatanna amaluk, matendo yako yatafanyaje? Yataporomoka yote, yataharibika. Ushirikina unaharibu matendo mema. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wenye hasara. Umetoa nguvu kubwa ya kufanya matendo mema, mwisho wa siku mbele ya Allah hauna kitu. Sasa huyo mtume mwenyewe anaamrishwa asiwe mshirikina, lakini na yeye pia anaambiwa awaamrishe watu wasiwe washirikina. Kwa hiyo jambo ambalo unaikataza nafsi yako, pia natakiwa uwakataze wengine, na zipo dalili nyingi ambazo zinaonyesha hivyo. Hiyo ilikuwa ni masala ya ngapi? Masala ya ngapi? Ya sita. Asabia, masala saba, atanbihu lisharti alladhi fi hadithi Itban. Zinduka na sharti ambao ulipo katika hadithi Itban. Sharti gani hilo? Yabtaghi bidhalika wajha Allah. Amesema la ilaha illa Allah, anakusudia kwa kusema kwake huko uso wa nani? Wa Allah. Maanake ukisema tu alafu huna makusudio ya kwa ajili ya kupata uso wa Allah, kufanya matendo ambayo yanakukurubisha kwa Allah, basi wewe hauna faida na neno lako hilo la la ilaha illa Allah. Hivyo hivyo wanaingia wale wengine ambao wametamka la ilaha illa Allah lakini bado wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaenda kwenye makaburi kule, wanawaabudia watu wa makaburini, wanaita si shehe fulani, si ya jirani, si kitu gani, wanawaomba watu wa makaburi kama wanavyofanya masufi. Na sasa hivi jambo hilo liko wazi, ukiingia kwenye YouTube utaona huko wamezunguka makaburi, wameyajengea manini, yani makuba, yani asrikha. Kaburi imejengewa kama vile sisi tuseme kama kitu gani, kama nyumba, afu wamezunguka pale, wanaanza kuomba. Watu wako mule wanawasikia Wasikii. Na hata kama wanawasikia hawawezi kuwajibia maombi yao, hawezi kujibia. Sawa, hawezi kuwajibu. Kama yupo alienda kuomba kaburini akasikia anajibiwa, aseme. Na wale masufi walivyokuwa waongo, wanapotengeneza uongo, anaweza akwambia mimi nilisikia, sikia kabisa akanijibu. Anaweza, wala hawashindi kufanya hivyo. Kwani ni uongo mgapi, uongo mingapi ambayo wanaisema ya nyingi. Hii kipindi cha Maulidi wanasema uongo. Mmoja anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika wapi? Kondoa, Mtume alifika Kondoa. Min a'jabil ujab, Min ajabil ujab, si ndivyo? La la la, Mtume kafika Kondoa. Hii ni hatari. Ndio kazi yao, kudanganya watu tu, kutafutiana nini, yani wingi na kusapoti zile batili zao. Hawana dalili, basi wanatafuta uongo, ndio zimekuwa dalili zao. Na huu ndio mtihani ambao Allah anawapa watu wanaofuata matamanio nafsi zao, ndio dalili zao ni hizo. Naam, masala ngapi? Athamina, kaunu al-anbiya'i yahtajuna litanbihi ala fadli la ilaha illa Allah, jambo la kuwa manabii nao wanahitajia kutanabahishwa juu ya ubora wa la ilaha illa Allah, kama ilivyofanya kwa nani? Kwa Musa alayhi salam, Allah akamuonyesha ubora wa la ilaha illa Allah. Atasa atambihu lirujhaniha bijamii almakhluqat, kutanabahishwa juu ya uzidiaji wa la ilaha illa Allah viumbe vyote vilivyobakia. Ma anna kathira mimman yaquluha yakhifu mizanuhu, pamoja na kwamba wale wengi wanaoitamka hii la ilaha illa Allah mizani zao zitakuwa nyepesi. Kwa nini? Anayo la ilaha illa Allah, lakini mzani wake ni mwepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitamka la ilaha illa Allah, pamoja na kwamba ametamka bado anafanyaje? Anafanya shirki au anafanya mambo yanayokinzana na nini? Na la ilaha illa Allah. Kwa hiyo la ilaha illa Allah kwake inakuwa haina faida. Al-ashira an-nasu ala anna al-aradhina sab'un kas-samawat, Nas imekuja kwamba ardhi saba zipo kama vile unavyoona mbingu saba. Alhadiyata ashara anna lahunna umaran, kwamba mbingu zina wakazi wanaishi na watu wanaishi mule, sio wanadamu, ila kuna viumbe wanaishi katika mbingu na binadamu wapo, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, manabii wanaishi kule katika mbingu na Adamu alayhi salam yuko na nani, Isa ibn Maryam yuko wapi? Yuko mbinguni. Naam. Kwa hiyo wapo wanaishi watu katika ardhi, katika mbingu, na pia wapo viumbe wanaishi wengine kama malaika na wengineo ambao anawajua Allah, lakini pia na viumbe wengine wanaishi katika ardhi. Athaniyata ashara ithbatu sifati khilafan lilmu'attila. Sahihi ni mu'attila, sio al-ashariya kama walivyoandika hapo. Kwa hiyo badilisha, andika khilafan lilmu'attila, kuthibitisha sifa tofauti na wasiothibitisha ambao ni mu'attila. Wao wanapinga sifa, na Allah amethibitisha sifa yake hapa kwamba yeye ana uso, yabtaghi bidhalika wajha Allahi. Kwa hiyo hapa sifa ya kuwa na uso Allah imethibitishwa. Athalithata ashara annaka idha arafta haditha Anas, kwamba wewe ukijua hadithi ya Anas, arafta anna qawlahu fi hadithi Itban, utafahamu basi kauli yake katika hadithi ya Itban, fa inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah, hakika Allah amemharamisha mtu kuingia motoni yule atakayesema la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, anatafuta uso wa Allah kwa kusema hivyo. Annahu, kama jambo hilo, jambo lilivyo, tarku shirki, ni kuacha ushirikina. Laisa qawluha billisani, sio tu kusema kwa ulimi, sio tu kusema kwa ulimi. Ukitamka la ilaha illa, acha ushirikina. Kwa nini unatamka la ilaha illa Allah bado unafanya shirki? Haina maana kwako. Arabiata ashara taammulu aljam'i baina kauni Isa Muhammad, kauni Isa wa Muhammadin abdai Allahi wa rasuli wa rasulihi. Zingatia swala zima la kumkusanya Isa alayhi salam na Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, kwamba wakaitwa hawa ni waja wa Allah. Zingatia hapo. Kisha kuitwa kwamba wao ni mitume wa Allah, lengo lake nini? Lengo lake ni kukuzuia wewe na ifrat. Aliposema abdai, maana yake anatuzuia na ifrat. Ifrat maana yake ni kuchupa mipaka katika kumsifu mtume, sawa, kama wanavyofanya watu wa maulidi katika maulidi zao kwenye barazanji, wakachupa mipaka kwenye kumsifu mtume, wakasema mtume anahudhuria, si ndivyo? Mtume huyu, utasikia watu mtume huyo, si ndivyo inavyokuwa? Watu wanasimama wanampokea mtume, na mambo mengi ambayo yametajwa katika barzanji ya kuonyesha kwamba wanamtukuza mtume. Wakasema kwamba mtume alipozaliwa vitu viliongea, miti, si mawe, si kitu gani, mambo mengi. Wakasema kwamba alikuja kumzalisha mama yake na mtume, alikuja kumzalisha, aliyehudhuria pale katika kumzalisha mtume, unajua ni nani? Walihudhuria hurul ain wawili, sawa. Alafu akahudhuria mama wa Isa, Maryam, na mwingine nimemsahau walimtaja nani? Asia, mke wa Firaun, si ndio? Asia. Hawa mama wawili ni watukufu. Allah amewataja, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ni wake wawili watukufu. Kwa hiyo wametafuta mazingira ya kutukuza kuzaliwa kwa nani? Kwamba hawa ndio walikuwa wazazi waliomzalisha nani? Hurul ain wameteremka lini? Mara takula Hurul ain toka mbinguni kuja kumzalisha mtume. Lote hili ni kutaka kufanyaje? Kumtukuza, kumpandisha daraja ambayo hana. Kwa hiyo swala la kusema ni abdai, kwanza tukianza na mtume, huyu ni mja kama walivyokuwa waja wengine, maanake mumpe daraja lake. Lakini aliposema mpe daraja lake la nini? La uja. Aliposema wa rasuluhu, manake ni mtume, pamoja kwamba ni mja, lakini pia ni nani? Hapo maana yake huku tumezuiwa ifrat, huku tukazuiwa kufanya tafrit, yani msimnyime sifa yake ya utume na msimpe sifa isiyokuwa yake ya zaidi ya uja. Tumeelewana vizuri hapo eh? Umeelewa? Maana hastahili kuabudiwa huyu, msimpe mambo ambayo hayamuhusu, lakini ni mtume wa Mungu, maana yake ana sifa za utume, mpeni sifa za utume. Na haya ndiyo mambo ambayo yanafanywa na Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hii ndio akida yao As-Salafiyun. Hawa ndio Ahlus Sunnati wal Jamaa, lakini sio masufi na watu wa tariqa. Wao wakajiita kwamba wao wametofautisha kati ya Ahlus Sunnati wal Jamaa na mawahabi. Ukamsikia mtu wa tariqa anasema sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tariqa na mawahabi. Yani manake mawahabi kama vile si watu wa ahli, sio katika ahli sunnah wal jamaa, ni kitu kingine huko, si ndio manake? Wal amru bil aks, wal amru bil aks, kinyume kabisa na usahihi ulivyo. Lakini washazoeleka hawa watu kwa kudanganya watu, kwa sababu wanajua Waislamu wengi ni wasikilizaji, sio wasomaji. Kwa hiyo haya maneno yanatufunza kwamba mtume apewe daraja lake la kwamba yeye ni mja, na apewe daraja lake kwamba ni nani? Ni mtume wa nani? Hivyo hivyo Isa ibn Maryam naye ni mja, si Mungu kama wanavyosema Wakristo au mwana wa Mungu, ni mja. Allah kamtaja hapa, lakini wa rasulu ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo zingatia sana hapa masala hii kuja katika sura hii.
Alkhamisata ashara maarifatu ikhtisasi Isa bikaunihi kalimat Allah, fahamu kuhusishwa Isa kwa kuwa yeye ni neno la nani? Allah. Imekusudiwa nini hapo? Tumesema si kwamba yeye ni neno kama neno, bali yeye ni amepatikana kwa nini? Kwa neno. Yaani Isa yeye sio kun kwamba ni Isa, la, bali Isa ni nani? Ni mja wa Allah ambaye upatikanaji wake ni wa kutamkiwa neno. Tumeelewana vizuri mashehe? Ndivyo hivyo, ndivyo ilivyo. Asadisata ashara maarifatu kaunihi ruhan minhu, kufahamu kwamba Isa ni roho itokayo kwa nani? Kwa Allah, wala yeye sio sehemu ya Mungu, kwamba yeye ni sehemu ya Allah. Mtu akasema ruhun minhu, yani min Allah, yani fi baadhi llahi, kwamba Isa ni roho imetoka katika sehemu ya Mungu, katika dhati ya Mungu ndio kupatikana, imetoka roho ya Isa. La, laysa hadha almaqsad, bal as-sahih huwa ruhun min, ni roho imetoka kwake, khalqan wa ijadan. Sawa, Allah ameiumba hii roho na ni jumla ya roho alizoziumba siku ya huko, kisha akazipa mtihani, akaziambia alastu birabbikum. Sawa, na roho ya Isa ilikuwepo katika roho hizo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo Allah ameiumba roho hiyo imetoka kwake, kama ambavyo sisi roho zetu zimetoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio isha. Malizie. Asabiata ashara, masala ya 17, maarifatu fadli al-imani bil jannati wan nar, kufahamu ubora wa kuiamini pepo na moto, kwa sababu ni masharti haya ya kuingia wapi? Peponi. Lazima uamini kwamba kuna pepo, kuna moto ili uingie peponi. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Athaminata ashar ma'rifatu qawlihi ala ma kana min al-amal, kufahamu maana ya neno hili ala ma kana min al-amal, ay as-salih, yale atakayokuwa nayo katika matendo mema, hata kama yatakuwa madogo, sawa, au hata kama atakuwa amechanganya na madhambi, hata kama atakuwa amechanganya na madhambi, lakini maadamu hajamshirikisha Allah, basi Allah atamuingiza peponi. As-sadisata ashar maarifatu anna al-mizana lahu kiffatan, kufahamu ya kwamba mizani ina pande mbili. Hiyo mizani itakayokuja kupima watu, matendo ya watu, ina pande ngapi? Mbili. Ama iko vipi? Inafananaje? Hiyo anajua nani? Anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika ilmu al-ghaib. Na mambo ambayo ni ilmu al-ghaib, basi mwanadamu hatakiwi kutia namna. Na wanakosea sana watu wa mitandaoni, huwa wanajaribu sana kutaka kufananisha vitu ambavyo vile ni ilmu al-ghaib. Kwa hiyo akisikia mtu kazungumzia mizani inapima, analeta mizani pale, anaonyesha mizani. Hiyo ndio mizani ambayo Allah ameisema. Kulazimisha lazimisha tu. Yaani maana yake kana kwamba watu wamekuwa hawaelewi mpaka muwaonyeshe. Sasa waonesheni vitu vya duniani ikiwa vitatajwa, lakini msiwaoneshe vitu vya akhera, hamvijui. Siona vizuri eh?
Wakizungumzia watu wa motoni, unaona mtu anaenda moto pale, watu wanaungua. Hii ndio jahannam. Hii ndio jahannam hiyo unatuonyesha. Hakika wewe utakuwa umepunguza uzito na ukali wa jahannam ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonesha hiyo jahannam yako ambayo unawekea watu kwenye nini? Maneno ya Mtume ni yako wazi, yanaelezea jahannam ni kitu gani. Na kama ingekuwa inalazimu mpaka watu waonyeshwe, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angepewa uwezo wa kuonyesha watu. Tunaelewana vizuri? Angepewa uwezo huo ili watu waone jahannam ikoje kwa macho yao. Lakini yeye Mtume alikuwa anaonyeshwa, alafu anakuja kuwasimulia watu. Au mtu akazungumzia yule nyoka anayekuja kumgonga mtu wa kaburini, ukaona ameleta nyoka pale linamgonga mtu wa kaburini. Au malaika wa adhabu akatengeneza sura za malaika pale. Ushawaona malaika sasa? Sasa mbona umewatengeneza hapo? Hao ndio malaika hao? Ni jambo halifai. Sawa eh? Watu wataacha Qur'ani, wataanza kutafuta haya mambo. Hali ya kuwa Qur'ani imefanya kazi ya kuwabainishia watu vizuri mambo ya nini? Mambo ya akhera. Sasa mtu akawa anaona vile anakuwa anahisi ndo kile. Kama ambapo leo hii wale watu wanaoangalia zile filamu za zile za message, si ndivyo eh? Ar-Risala, yule Hamza yule. Mtu anajua yule ndio Hamza. Sivyo eh? Si Abubakari, unajua ndio Abubakari yule. Lakini mtanabahi kwamba ile Ar-Risala ile hajatengenezwa na Uislamu Ahli Sunna. Ile ina mkono wa Mashia. Na ndio maana mtaona matukio mengi ni Ali bin Abi Talib, si Saifullah. Ali hawamuonyeshi, lakini wanamuonyesha Abubakar, wanamuonyesha Umar, sio vizuri, wanaonyesha masahaba wengine, lakini Ali wanamuonyesha, wanaonyesha upanga kwamba huyu ni Ali, na wanaonyesha ujasiri wa Ali, lakini hawaonyeshi ujasiri wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Haulai hum Shia. Hawa Mashia watu itabidi watanabahi hilo. Mazuri mengi ya Abu Bakar yapo katika sira, lakini hawajaonyesha pale. Katika hii risala hii, The Message, kuna mkono wa nani? Wa Mashia, kwa ajili ya kuwaharibia Waislamu dini yao. Wana mkono mrefu katika hilo. Kwa hiyo Waislamu takiwa wawe makini na haya maruninga runinga ambayo watu wanatengeneza manini ya manini masizon. Lipo lingine hivi wanaliita linaitwaje? Si linaitwaje? Nalisikia watu wanalisema Ottoman, sivyo eh? Kwanza sikia wanaharibu jina lenyewe. Wanamuita Ottoman. Sio Ottoman, hiyo ni Uthman. Ile daula tu Uthmania, sivyo eh? Wao wanaita Ottoman Empire. Afu wameigiza pale. Sio wale wanaigiza, sio wale. Hawa sio wale, hawakuwa na makorokoro hayo. Hayakuwepo. Sinaona vizuri. Sasa hii kuna lingine ambalo Waislamu wanaona kabisa kumbe dini hii. Basi mtu hana muda wa kusoma Qur'ani, hana muda wa kufanya adhkari, hata kuswali. Anaona akikaa hapa kwenye television lile akaangalia yale maigizo watu wanafundishana si kitu gani, si wanaona ule ndio Uislamu. Anachukua Uislamu wake pale. Uislamu gani ule ambao unaonyesha mwanaume na mwanamke wanalala pamoja kitandani? Wewe unaweza ukamwona baba yako na mama yako wanalala? Unaweza kufanya hivyo? Au wao wanaweza kuruhusu kulala pamoja kitandani? Au wanakumbatiana mwanaume na mwanamke hadharani? Maana ile ni hadharani, dunia nzima inaona mwanaume na mwanamke wanakumbatiana. Hal hadha jaiz? Hili inafaa? Alafu unafanya hicho, hiyo ndio filamu ya kuwafundisha Waislamu Uislamu. Unawafundisha Uislamu au unawaharibia Uislamu?
Uislamu unamkataza mwanaume kukumbatiana hata na mke wake hadharani, kwa sababu utaamsha hisia za watu wengine ambao hawana nini wanawake. Si ndivyo inavyokuwa? Ndivyo inavyokuwa, hivi ndivyo ilivyo. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, watu wengi hawajui, Waislamu wengi hawajui hili jambo. Wanaona ile filamu nzuri bana, inafundisha maadili. Maadili gani? Maadili kafundisha nani? Mtume Muhammad amefundisha kwa filamu, watu hawakumuelewa? Wameelewa vizuri. Sasa vipi wewe uanze kuhangaika huku na kule? Hawa watu wanaharibu Uislamu, wakati huo huo wanachukua pesa za Waislamu wajinga. Sasa wewe Muislamu ukitoa pesa yako kwa ajili ya filamu hilo, basi ujue umeingia katika ule msemo wa Waswahili wanaosema wajinga ndio wali wao. Tumeelewana vizuri eh? Wabillahi tawfiq. Al-20 maarifatu dhikri alwajhi, kujua kutajwa kwa uso. Maanake ni uso wa nani? Wa Allah, kwamba Allah anao uso. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanathibitisha kwamba Allah anao uso, tofauti na Muattila ambao hawathibitishi hivyo. Tunaishia wa hadha, naktafi bihadha alqadar wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.